Kwanza baraka za Mwenyezi Mungu na kadari yake tunazishukuru kwa namna ambavyo siku imekwenda, na pia vile vile imekuwa ni siku nzuri sana kwetu sisi. Ushindi wa pili ndani ya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Tuna furaha na tabasamu kwa sababu tumepata margin kubwa ya magoli, goli tatu ambazo zimekuwa ni ngumu kupatikana. Na ilipoanza tu ile winning mentality hiki nilikitegemea kwa namna ambavyo kikosi hakikubadilika isipokuwa slight changes tu kile ambacho mwalimu alitaka kukiweza kukitoa. Kwa hiyo tunashukuru kwa alama tatu, na hizi ni alama za kuelekea mchezo wetu wa Jumapili ambao tunacheza na Azam FC saa 2:15 usiku. Mchezo umesogezwa mbele kwa lisali moja na robo. Baada ya saa 1 kamili ni saa 2:15. Kwa hiyo ni mchezo wetu sisi na Azam FC. Kwa hiyo sisi ni wenyeji, Azam wakiwa wageni. Kwa hiyo baada ya uwanja kuwa na shughuli nyingine mapema, sisi kidogo imesogezwa mbele. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, mashabiki na wanachama wajumuike kwa ajili ya mchezo huo, tukutane, tufurahi, tukipata tutabasamu, tukikosa pia tushukuru, kwa sababu ni sehemu katika mpira na siku zote tunatoka kuja kutafuta alama tatu. Zinaposhindikana tunataka japo moja kiume, japo moja, lakini tabasamu linatakiwa kupatikana kwa wanayanga.
Wanasema kocha mpya amekuwa sehemu ya hamasa kwenye mchezo wa leo. Wachezaji wamejitoa zaidi ya 100% ili kuonyesha kitu kwa kocha mpya. Wewe mhamasishaji unasemaje kuhusu hili?
Inaweza ikawa ni sehemu ya chachu, lakini pia winning mentality inaporudi watu wana gain ile confidence ya kuweza kucheza na kufanya. Na hata ukiangalia magoli yaliokuwa yamefungwa leo ni tactical movement, watu wanacheza, wanacheza, wanafunga. Kama goli la fundi Saido Ntibazonkiza, unaona kabisa ni personal effort, katoa kati, Michael Sarpong yuko wapi, kaweka, kasogea, kaondoka, wamegonga moja moja, amechukua kijiji, ameweka. Kwa hiyo ni sehemu katika himaya ya kugain confidence, na Saido ametoa ujumbe kwamba muda mwingine unaponiweka benchi sifati furaha, lakini wachezaji wanaocheza ndani ni 11 na mchezo wa kupishana, na ndio maana yeye kaingia na athari chanya imepatikana kwa yeye kuweza kuweka goli. Kwa hiyo hili tulijue tu katika sehemu ya kilicho bora cha Young Africans.
Saido Ntibazonkiza ametoa salamu kwamba kukaa benchi kuna muumiza hapendezo nalo. Hii ni tafasiri kwamba anahitaji kuwa kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara kwanza. Kocha mpya ameona tukio, maana yake kwa haraka haraka linahamasisha kwamba anatakiwa awe kwenye kikosi cha kwanza kwa mchezo unaofuata.
Hayo ni matakwa ya mwalimu, na pia vile vile hiyo ni tafsiri tu ambayo wamesema baadhi ya watu baada ya kile kufunga afu akaenda. Si unajua tena wachezaji, au huenda ikawa kamwambia mwalimu, bwana, I'm the King Kong, I'm the boss, I'm the whatever the case, yeah, chochote ambacho mchezaji anataka kukiportray, lakini the real sense ni alama tatu, na shukrani kwa Mwenyezi Mungu tunazitanguliza kwa namna moja ama nyingine kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa. Na pia tukiwashukuru wadhamini wetu SportPesa, Brand Chapa, GSM, Antasport na Taifa Gas, na ninyi nyote wanahabari kuanzia coverage yenu tokea pale makao makuu ya club mpaka uwanjani. Sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.
Bila shaka Juma Mwambusi ameagwa leo kwa ushindi wa goli 3-1.
Juma Mwambusi inshallah bado yungalipo.